Shalom mwanafamilia, utanisikiza kwa makini. Nataka niongee jambo moja siku ya leo. Usiogope kuitikia wito. Na kuna vitu ambavyo vinachanganya sana kwenye eneo la wito, nataka unisikize kwa makini sana ili usipotee. Hatujafanana katika namna ambavyo Mungu ametuita. Hata tukiona mifano, Yohana Mbatizaji na Bwana Yesu, wote walikuwa wameitwa kutimiza kusudi fulani duniani, ambapo kama wewe hapo ulivyoletwa duniani kutimiza kusudi. Yohana Mbatizaji anaonekana kama ni mtu ambaye alikuwa anajitenga na watu, anakaa jangwani huko. Bwana Yesu alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anakaa katikati ya watu, hadi kwenye karamu alikuwa anaonekana, mpaka walikuwa wanamtilia mashaka, mbona huyu mtu gani huyu? Ehe. Nabii gani huyu hapa anakaa kabisa na watoza ushuru, anakaa na Mafarisayo, anaenda hadi kwenye karamu zao. Walikuwa hadi wanamquestion. Lakini kuna lipo kusudi ambalo Mungu amemuita na alikuwa anatembea katika hilo kusudi bila kutenda dhambi. Lakini namna ya wito ulikuwa unatofautiana. Mavazi ya jangwani ya Yohana Mbatizaji, chakula hakula, sidhani kama kule jangwani kulikuwa kuna pizza na baga. Naongea reality. Ni tofauti na Bwana Yesu kukaa kwenye yale mazingira, vyakula vilikuwa navyo vyenyewe ni tofauti. Nataka upate logic moja hapa, mbili au tatu ukiweza kupata. Kila mtu analo kusudi la kutimiza. Wito sio jina. Wito ni kitendo cha kila siku. Mimi nikikuita hujui na kuitia nini mpaka ufike hapa nikupe maagizo au maelekezo ya kitu fulani. Umeitikia wito na kwenda kulitimiza hilo kusudi. Yapo makusudi ambayo Mungu anataka uyatimize, makusudi yake. Ndio maana upo duniani. Kila mtu ana maana ya kuja hapa duniani. Kuitikia wito ni kusikia sauti ya Mungu, ya maagizo au ya maelekezo ambayo anakutaka wewe utimize kusudi fulani. Na wito huu ni jambo la kila siku. Wako watu wenye titles, wako watu wana, si unaona tu kama wito imeishia kwenye eneo, ukishapata title, yani ukishajua title wewe, mimi ni pastor, mimi ni prophet, mimi ni seer, mimi ni apostle, mimi, yani wewe unaona ukishapata hiyo title basi imekwisha, yani mimi niko kwenye wito. Ni jambo la kila siku, maana kila siku lipo agizo, yapo maelekezo ambayo Mungu hutupatia kutimiza kusudi lake. Ndio maana tupo hapa duniani. So don't relax, ishi kwenye wito wako. Kuna vitu nitaviongea ambavyo nataka uvielewe. Hapo nimejaribu kuonyesha kwamba upo utofauti wa wito na kila wito una gharama yake. Usiige vitu vya wito wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Najua we have role models, we have people we look unto, tuna watu ambao wanatuinspire. Hujui gharama za wito ambao unaopitia. Muombe Mungu kwamba mapenzi yake yatimizwe kwako. Wito aliokuitia wewe ndio uishi huo. Kama ni vitu fulani, kama wewe ni mambo yako ya kulala kanisani, mambo yako ni ya kufanyeje, mambo ya kunini, kila mtu yupo kwa namna yake vile Roho Mtakatifu anataka aenende ili kutimiza makusudi yake. Vipo vitu we are dreaming of tukiwaangalia watu, it is great, let them inspire us, let them, yani waamshe ile, walete ule uamsho ndani yetu, sawa. Lakini kusema kwamba utembelee viatu alivyovitembelea ndugu yako, hujui gharama ya wito ambao wewe unaoutamania. Ninakuomba, ipo busara na busara ndo hii. Omba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye wito wako. Wako watu wengine wamekataza kufanya vitu fulani, lakini wengine wanaendelea. Hiyo haikupi ruhusa ya kuanza kuwahukumu kwamba wao hawako kwenye wito, wao sio watumishi wa Mungu. Hapana, wewe omba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako, yale yaliyo sahihi kwake, yale yaliyo sahihi katika viwango vyake. Ila pamoja na utofauti niliyoongea hapo, utofauti wa watumishi kwamba kuna Yohana, kuna nani, kuna Musa, kuna Bwana Yesu, na nikaongelea hapa kwamba oh, siaige mambo ya mtu mwingine, stay on your lane. Ipo utofauti na and just be okay over how different you are. Ila sijahalalisha kwamba makosa na dhambi ni kitu ambacho unatakiwa kukisimamia, useme kwamba mimi wito wangu ni tofauti. Dhambi haihalalishi kwamba ukasema oh, mimi wito wangu tofauti, na inaona kabisa ni dhambi mbele za Mungu. Useme mimi wito wangu ni tofauti Bwana, sigi mtu mwingine. Hapana ndugu yangu. Mambo ya kusema kwamba oh, mimi naita watu ghetto niwaombee, yani inaonekana kabisa hili ni kosa. Ila naongelea vitu vingine ambavyo utakuta watu wanavifanya vinawapelekea kwenda kwenye mwelekeo mwingine. Hawabaki kukua kwenye kile kitu ambacho Mungu niseme kwenye ule mwenendo ambao Mungu anataka anawaelekeza waenende.
Wanabaki kuiga vitu ambavyo havina manufaa kwao, wanajikuta wanatoka kwenye mstari. Wako watu ambao wanatumika kwa nguvu, unaona wanatumika, lakini wako nje ya wito wao. Hiyo ipo, iko sana sana tu. Miaka yote mtu ana hivi anafanya, yuko anadhani kwamba yeye ni yuko katika eneo fulani, kumbe wapi, Mungu amemwitia kwenye eneo lingine, na akishaenda kwenye hilo eneo lake everything kina go smooth, kila kitu kinaenda vizuri. Mambo ya kusema kwamba huduma ni nzito, mambo ya kusema huduma ni nzito, sio nini na nini, unakuta hamna, kwa sababu umesimama kwenye eneo lako, upo kwenye wito wako ambao ni sahihi. Unaona kila kitu, usaidizi, yani unaona destiny helpers wanajipanga, vitu vinaenda, Mungu ameweka usaidizi kwenye eneo lako. So hii just ni part 1. Nadhani kwenye eneo la wito nina mzigo sana kuelezea kuhusiana na mambo ya wito. I don't know, sijui nitapata eneo gani, but I think there is a place I have to teach again. Nimefundisha hii jambo kanisani, lakini I sense that I have to say this again. Sasa sijui ni wapi, ni YouTube au ni sehemu nyingine au ni TikTok. So vile Roho Mtakatifu atakavyoniongoza, but nina mzigo kuhusiana na watu ambao wanaona kama wako nje ya mstari wao. They have to know. Nitaelezea kabisa na namna dalili ambazo unatakiwa kuziona au ambazo utagundua kama uko kwenye wito wako sahihi au sio. Lakini kupitia hichi nilichokisema, ipo zawadi. Wiki inayokuja Jumatano, ipo program ya siku 12 kanisani Patmo Kitunda Relini, kanisa la Patmo Kitunda Relini. Program hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wewe unayosema kwamba huelewelewi wewe umeitwa wapi, una hamu ya kutumika lakini hujui wewe ni umeitwa wapi. Na wale watumishi ambao wanatembea na nguvu za Mungu, walikuwa wanatembea na nguvu za Mungu hapo awali, lakini sasa hivi hamna tena. Yaani wewe mwenyewe unajihisi kabisa hamna tena, mimi hamna moto tena. Na wale ambao wanatumika kwenye maeneo lakini hawana uhakika, njoo kwenye hii program. Ukitaka maelezo zaidi nitaweka hapo namba ya simu kwenye eneo la caption. Nitaweka namba ya simu hapo kwenye caption. Naomba uwasiliane na hiyo namba ya simu. Kama nini, andika hata ujumbe, piga simu, jiunge. Kama wewe unanisikia sio kwa bahati mbaya unasikia. Hii program ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu, sio watoto wachanga. Tafadhali. Watumishi wa Mungu, siku 12. Hii program ni bure, lakini kuna vitabu ambavyo itabidi uvichukue baada ya nini? Baada ya program kuna vitabu ambavyo itabidi uondoke navyo, hivyo ndivyo utakavyovilipia. Lakini program yenyewe ni bure. Tafadhali, kama wewe ni mtumishi wa Mungu na una nafasi kuanzia Jumatano ijayo, come. Only 12 days. Ukitoka hapo wewe ni uje kuniambia kwamba Grace, yani baada ya hiyo program ambie Grace, hebu bwana nirudishie bwana ni hela ya vitabu au nini, wewe nirudishie bwana, mimi nimepoteza muda. Uje kuniambia hivyo. Kama unaona hakutakuwa kuna mabadiliko yoyote, kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, ndio niambie Grace bwana, hamna pale, hamna popote. Ila ile ni program ambao watumishi wengi yani wanaweza wakaendea kuendea kama 1000 hivi, ambao wamepita kwenye program na Mungu amewaonekana. Ni watumishi wengine wana makanisa, wengine ndio wako kwenye wasaidizi kwenye makanisa, wengine ni walikuwa ni upcoming ministers. Come and see. Ni hayo tu. Mungu awabariki sana. Usiogope kuitika wito wako. Shalom, nawapenda.